Karibuni wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa Tumaini Media katika kipindi cha tafakari ya Injili. Tayari tupo katika juma la sita la mwaka, na leo katika liturujia siku ya Jumatatu, somo la kwanza linatoka katika waraka wa Mtume Yakobo sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 11, na somo la Injili linatoka kwenye kitabu cha mwinjili Marko sura ya 8 aya ya 11 hadi ya 13. Na sasa tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Walitokea Mafarisayo wakaanza kuhojiana na Yesu, wakitafuta kwake ishara itokayo mbinguni, wakimjaribu. Akaugua rohoni mwake akasema, mbona kizazi hiki chatafuta ishara? Amin nawaambieni, hakitapewa ishara kizazi hiki. Akawaacha, akapanda tena chomboni, akaenda zake hata ng'ambo. Neno la Bwana. Karibuni ndugu zangu katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo ya Jumatatu. Na katika Injili tumesikia sehemu ya sura ya 8 ambapo tunaona Mafarisayo wanamfuata Yesu wakimjaribu, wakitaka ishara kutoka kwake, awaonyeshe ishara kutoka mbinguni, kwa kusema kwamba wanataka kitu cha kuthibitisha zaidi kutoka kwa Yesu ili waweze kumwamini. Na kimsingi tukisoma katika sura iliyopita, sura iliyotangulia ya Injili hii ya Marko, tunaona kwamba Yesu mwenyewe tayari ametoka kufanya miujiza. Ameponya mtu mmoja na amefanya muujiza wa kubadilisha, wa kuongeza mikate na kulisha watu wengi, watu 5,000. Kwa hiyo tayari alishafanya ishara. Ilikuwa ni hali ya kutokuamini ya Mafarisayo. Ndugu zangu, namna hii ya kutokuamini, ya kuhoji, na kwa namna ambayo sio ya nia safi ya moyo ya kutaka kufahamu na kufahamu ili kuweza kuamini katika kweli, inatukuta sisi pia, na pengine sisi Wakristo mara nyingi, kwa sababu swala la imani ni swala la ndani kabisa, linagusa mioyo yetu. Haitoshi tu kuamini ili kuweza kujifunza mambo fulani, kuweza kupata uelewa wa kiakili tu. Yale yote aliyofanya Kristo alipokuwa katika maisha yake katika taifa la Israeli ilikuwa ni kuwaonyesha yale yaliyo muhimu zaidi, ambayo ni ya ndani, yanayogusa moyo na yanayoongoza kwa hitimisho la kweli, ambayo ni ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo ndugu zangu, ni mwaliko wa pekee tunapata katika Injili hii, hali hii ya Mafarisayo ambayo mara nyingi pia inatukuta katika, hasa zaidi katika changamoto nyingi tunazokutana nazo za maisha, tunakosa majibu ya moja kwa moja, na mioyo yetu kwa sababu ya udhaifu wa kibinadamu ingependa kupata majibu ya uthibitisho wa moja kwa moja, ambayo tayari ni kinyume cha imani, kwa sababu Paulo Mtakatifu mwenyewe anasema kwamba imani ni kuwa na hakika kwa mambo yatarajiwayo. Lakini zaidi ya hayo ni kuwa na hakika kwamba Mungu anaongoza historia, anafanya yote. Kwa hiyo kwa Mkristo yote yana maana, yote yana maana. Yaliyo na iliyo hali ngumu ambayo ni ya kipindi kigumu cha mateso, majaribu fulani katika maisha, yote yana maana kwa Mkristo. Mkristo hahitaji kutafuta sababu ya kuamini juu ya jambo fulani au kutafuta sababu kwa nini jambo fulani linatokea katika maisha. Kwa nini hatupati mtoto katika ndoa? Kwa nini magonjwa yanajitokeza katika familia? Kwa nini Nimepoteza kazi na kadhalika. Kwa Mkristo haya yote yana maana. Kwa hiyo tunaona kwamba namna hii Kristo anasema mwenyewe anasema sitawapa ishara yoyote kizazi hiki. Kwa sababu alijua mioyo yao. Ndugu zangu, sisi tumwombe Mungu atusaidie kumwamini Kristo. Kumwamini Kristo vile alivyo, kwa sababu namna anavyoongoza maisha ndivyo yalivyo mapenzi yake, na yote ni kwa ajili ya furaha yetu. Kwa hiyo tumwombe Mungu atusaidie tuwe na mtazamo huu ambao ni kinyume cha Mafarisayo. Badala ya kuuliza kutafuta sababu ya kuamini, kuamini yote kutoka moyoni, kwa sababu Mungu ni upendo. Mungu ni upendo katika yote, anaongoza yote yakiwa na maana. Basi aliyewaletea tafakari hii ya leo ni mimi Shemasi Manfred Joachim Semda wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam.